Maswala ya Hasani kuuawa kule sehemu za Maweni Mtwapa ni jambo ambalo polisi wanalijua. Sisi tumekuja hapa, familia imekuja hapa kutoa kughadhabika kwa sababu hakuna inquest ilifanyika. Inasemekana Hasani alipigwa na mob justice, lakini uchunguzi wetu tumeangalia kuwa polisi wana encourage. Hii yote ni kupigania maploti, mashamba kule. Polisi wameganyiwa mashamba, mapolisi wenyewe ma DCI wa Mtwapa wameganyiwa maploti, na hawa wanadhulumu watu wakitumika na wale makateli sungusungu. Sasa kama wewe you are against police na wale watu wengine mabwenyenye kupata ploti vile Hasani na maploti zile nzao, utauawa, na hata ukiuawa inakuwa ni mob justice. Na mpaka wa leo waliomuua Hasani wanajulikana, nobody has been arrested. Ndio ujue polisi wanahusika pakubwa na masuala haya.
Nilipigiwa simu hapo na majirani wakaniambia njoo Maweni, nenda Maweni haraka, kuko na bwana wako amekufa na anachomwa. Sasa nikamuuliza kwa nini bwanangu amefanyaje mara moja hii saa 12 hii ametoka sasa hivi? Saa hii mara moja hii Hasani amekufa, kwani amefanyaje? Hata kama pengine ameiba, amesulumu mtu, basi situjue, kwani si sheria iko? Kufika pale bwanangu ameuawa kweli, amewekwa kwa gari na mapolisi wanne, watatu wa kiume, mwanamke mmoja. Wakaniuliza huyu mwanamke ni nani wako? Nikamwambia ni bwanangu. Akasema basi ingia hapa kwa gari na bwanako ukaandike statement. Wale mapolisi wameanza kutunyanyasa, ndio maana na sisi tumekasirika, hata tumeshindwa na kurudi pale. Manake ile mara kwanza wameenda wakaanza kutunyanyasa, wanatuzungusha hivi hivi hivi. Hasa tukaona wenye tunaumia ni sisi, lakini tukifika kwa ile haki wanatuzungusha sisi, tufanyeje? Tukaona heri sasa, heri tunyamazie tu, Mungu mwenyewe ndo anajua.